Hello family, karibuni tuandae bagia za kunde na leo nimetumia za maganda. Last time nilipika zisizo na maganda, leo nimetumia zenye maganda na nimegundua zinakuwa tamu zaidi kuliko zile ambazo zimetolewa maganda. Kwa hiyo nipo na kunde zangu hapo ni robo, nimeziloweka kwa takriban masaa 6 mpaka 7 na nitaweka hiyo curry powder kijiko kidogo cha chai, lakini pia nitakuwa na hivyo viungo hapo. Nitakuwa na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa kijiko kimoja, nitakuwa na carrot size ya kati moja, nitakuwa na baking powder. Hii ni option, lakini ukiweka zinakuwa laini sana. Na pia nitakuwa na chumvi kijiko kidogo cha chai, nitakuwa na kitunguu cha size ya kati kimoja na hoho size ya kati moja. Kwa hiyo hizi zinakuwa na muonekano tofauti na zile ambazo zimetolewa maganda, na pia ladha inakuwa tofauti na zile ambazo zimetolewa maganda. Kwa hiyo unaweza kujaribu pia ili uexperience kitu tofauti kama nilichokiona mimi. Nadhani nitakuwa napika hizo kwa sababu nimegundua ni tamu sana. Sijui maganda ndio yanasababisha zinakuwa tamu. Kwa hiyo kuna chombo changu nitaweka vitu vyote na nitasaga, alafu nitaendelea kuchoma kama kawaida. Kwa hiyo nitazisaga mpaka nihakikishe zimelainika, lakini nitaziacha kidogo na vichinga chinga vipunje punje kidogo. Kisha nitaendelea na process ya kusaga. Kwa nitaandaa maji pembeni na mchanganyiko wangu kama unavyoonekana hapo. Kisha tutafanya kama tulivyofanya kwenye video ile iliyopita, unaweza kaenda kuiangalia. Ni kuweka mikono kwenye maji, alafu unachukua mchanganyiko wako, unakuwa kama unauzungusha kwenye kiganja kama unataka duara, na unaweka kwenye mafuta. Hizi zinakuwa tamu sana, yani ni tamu ukijaribu na utanipa mrejesho jinsi zilivyo tamu. Lakini kama hutaki duara, basi unaweza kuziweka flat kama wengine. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa mchanganyiko wote. Bagia zangu zipo tayari. Kama kwa bahati mbaya umeziacha motoni zimekauka sana, ziweke kwenye hotpot na ufunike, zitakuwa laini. Zina muonekano huo kwa sababu pia zina maganda, ni tofauti na zile ambazo zinakuwa hazina maganda. Bila shaka umejifunza na utajaribu. Bye.